Ahmed Hussein, KTN News, kaunti ya Wajir.
Na mazungumzo baina ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC na vyama vya kutetea maslahi ya walimu kuhusu utekelezaji wa mkataba wa maelewano CBA mwaka 2021 hadi 2025 yametibuka. Hii ni baada ya vyama vya walimu kukataa kupendekeza mapendekezo hayo ambayo yanayowanyima nyongeza ya mshahara kwa mujibu wa agizo la tume ya kuratibu mishahara nchini SRC. Vyama vya KUPPET na KNUT vimeishtumu TSC kwa kile ambacho viongozi wa vyama hivyo wamekitaja kuwa unafiki katika kutoa mapendekezo hayo mapya. Hata hivyo, TSC kupitia afisa wake mkuu ambaye ni Nancy Macharia amesema kwamba hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini imechangia pakubwa uamuzi uliochukuliwa na tume hiyo.
The document from Teacher Service Commission was very positive on maternity leave and paternity leave. That one I must appreciate. I know the question will be, so how many of us will go for maternity leave? How many of us will go for paternity leave? And how does paternity leave and maternity leave bring food on the table?
KUPPET is reluctant to entertain a CBA with no monetary benefits. By putting nothing on the table, the Commission has totally ignored the plight of teachers who are working in the frontline against COVID-19 currently.
And while we appreciate the right of the unions to decline the Commission's offer, we urge them to consider the economic situation that has befallen our nation, the interest of learners and the effects of the COVID-19, which has affected our country's economic situation. We also urge the union leadership to consider that as an employer, we have stood with their members and paid full remuneration even when other sectors of the economy were experiencing job losses, salary cuts, and other harsh employment conditions as part of the measures to mitigate the adverse effects of the pandemic.
Na mahakama nchini Afrika ya Kusini imemhukumu kifungo cha miezi 15 aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma. Hii ni baada ya mahakama ya katiba kumpata na hatia kukaidi agizo la kufika mahakamani baada ya kukosa kufika kwenye kikao cha uchunguzi wa kesi ya ufisadi wakati alipokuwa rais. Mahakama ilikuwa na jukumu la kuamua kama Zuma anapaswa kuadhibiwa kwa kukataa wito wa mahakama na amri ya mahakama ya kumtaka afike mahakamani ili kutoa ushahidi kuhusu shutuma za rushwa wakati wa utawala wake. Mwenyekiti wa kamati maalum ya uchunguzi wa mahakama Raymond Zondo, ambayo imekuwa ikichunguza madai hayo, aliiomba mahakama itamke kuwa rais huyo wa zamani alidharau mahakama na imhukumu kifungo cha miaka 2.
Your Ladyship.
Court is adjourned.
Constitutional Court makes the following order. 1, the application for direct access is granted. 2, the Helen Suzman Foundation is admitted as amicus curiae. 3, it is declared that Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is guilty of the crime of contempt of court for failure to comply with the order made by this court in Secretary of the Judicial Commission of Inquiry into allegations of state capture, corruption and fraud in the public sector, including organs of state, versus Jacob Gedleyihlekisa Zuma. Mr. Jacob 4, Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is sentenced to undergo 15 months imprisonment. 5, Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is ordered to submit himself to the South African Police at Nkandla Police Station or Johannesburg Central Police Station within 5 calendar days from the date of this order.